Kama mlivyotambulishwa na Bwana Kombo, mimi naitwa Humphrey Shao kutoka Sauti ya Vijana. Nimekuja leo kwa ajili ya jambo moja tu, kuzungumza mambo matatu kwa ajili ya vijana wenzangu. Kumekuwa na trendi ya kutaka kuwatumia vijana kuharibu mfumo wa nchi. Kwa nini nasema kumekuwa na trendi? Wamepambana sana kuwatumia vijana wao wana komenti na kuongea kwenye mitandao. Wamegundua kwamba wamefeli. Wakaja na trendi, wameenda kutaka kulazimisha, wakaingia kwenye mfumo wa vyama vya siasa, wakaokota baadhi ya vijana, wengine wakawalaghai. Sasa hivi wanaishi kama wenda wazimu huko nje, kina Sativa. Sasa wameona nguvu haitoshi. Hivi juzi walijaribu kufanya jambo kwa kutumia vijana. Tunalishukuru jeshi la polisi limewakamata waandamana waliokuwa wanafanya lile jambo, waratibu wake. Tumeambiwa Bwana Mgawe ambaye amekuwa akiweweseka tu kutafuta madaraka katika jimbo la Kibamba amefeli na hana huo mvuto kwenye jimbo la Kibamba. Kibamba amepata mbunge ajaye huko Angela Kairuki, lakini hapa tunazungumzia huyu Mgawe alichokifanya na hao vibaraka waliomtuma kufanya vurugu kwenye mwendokasi alikuwa jambo la msingi, na tunamwambia kwamba hivi vijana wa Kitanzania wameandaliwa na wamepikwa. Ngoja niwakumbushe vijana ni namna gani vijana wa Kitanzania wamepikwa, wameandaliwa. Serikali hii ambayo imekuwa ikiongozwa na Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu imefanya mambo makubwa sana katika elimu. Rais Kikwete akiwa madarakani alianzisha uwepo wa shule za kata. Shule za kata zile leo zimeleta matokeo chanya. Kila nyumba leo hakuna kijana ambaye hajafika form 4. Kila nyumba leo hakuna kijana ambaye hajafika form 6. Leo tunaona shule za kata ndio zinaongoza kwa kutoa division 1. Ina maana degree ziko nyingi mtaani kwa matokeo ya nchi yetu. Sasa wanafikiri vijana ni wenda wazimu, wanaweza wakawasikiliza wakafanya vurugu katika nchi hii. Tunashukuru serikali yetu kwa kurudisha elimu ya uzalendo kwa vijana wanaomaliza kidato cha sita. Nataka niwaambie hao wanaohangaika kutoka huko kwa ugaibuni, wanaofadhiliwa pesa na wazungu, ambao kitu kidogo tukikifanya cha maana kwa maendeleo ya nchi utasikia bunge la jumuiya fulani la bara fulani limekaa. Bunge litakaa na mtakaa na mtasugua matako, lakini vijana wa nchi hii hawako tayari kwenda barabarani. Kwa sababu nawaambia vijana wote ambao wamepita kwenye kambi zote za JKT kwa ajili ya uzalendo wako tayari kuilinda nchi yao kwa gharama yoyote ile. Sisi kama Sauti ya Vijana pia hatuko tayari kuona taifa linateketea kwa gharama yoyote ile. Ametajwa mtu kama anaitwa Mange, amekuwa ameshika remote kama yeye anacheza game, anacheza PS5 kuwaendesha wenda wazimu. Tunawashukuru ambao walielewa hilo jambo na sasa hivi wamerudi kwenye mstari ulionyooka. Kuna kijana wangu mmoja alikuwa huko Chadema anatumika tumika, sasa hivi yuko sawa, ameenda Chauma. Mungu amlee amsaidie. James Mbowe kaachana na mwenzie na Malisa anatumika, ambaye sasa hivi kapewa safari ya kwenda nje huko. Kuna vijana wengi tena anaandika mtandaoni, mimi nashukuru nimepewa nafasi kwenda sijui Marekani sijui nini. No, hawana kujengewa uwezo kwa ajili ya kufanya vurugu nchi hii. Wanataka kuattempt kuwafanya vijana wasitoke katika kupiga kura tarehe 29. Tarehe 29 vijana wa Tanzania wanakwenda kuudhirishia umma kwamba Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ndiye kiongozi anayefaa kutuvusha kati ya miaka mingine mitano. Wengi tunajua tulipotoka. Tulitoka kwenye uchumi ambao kila mwananchi alikuwa hana kitu mfukoni, vitu havinunuliki. Leo angalau tunasema mabarabara yanajengwa na watu wanakula wali kila siku jioni. Mabarabara yanajengwa, Serebonge biriani linaisha Ijumaa. Ni nchi gani hiyo ambako utakuta mabanda ya chips kila mahali watu wanakula? Waende Sudani wakajionee, waende Ethiopia, nchi ilivyo inasifiwa na GDP kubwa, lakini watu wamekonda, hawana afya. Vijana wa Tanzania wana nuru. Nchi hii ndio ina uwezo wa kuchukua vijana waliomaliza kidato cha sita nchi nzima, ikawaweka kwenye makambi, ikawalisha bure kwa miezi mitatu kujifunza uzalendo. Nani anaweza katika bara hili la Afrika? Leo anatokea mtu mmoja ambaye amekutana na hao wachungaji feki, hawajasoma hata theology, Ameamka usiku, amepata girlfriend, ana hela kumpa, anakwenda barabarani na spika, anajiita mchungaji. Anamchukua kijana anamwambia jiite Tesha. Sijui kama watu Wachaga wa huru wanatesha mwenda wazimu kama yule. Tesha anajifanya yeye ametoka TPDF. Katika majeshi ya ulinzi barani Afrika, JWTZ ni moja ya jeshi imara kuliko, na ni moja ya jeshi ambalo linaandaa vijana wake katika mfumo mzuri. Tesha anajifanya amepita cadet Monduli kwamba ana nyota 3. Yeye ni kapteni, kapteni ameutoa wapi? Kama yeye ni mwanaume leo atuonyeshe picha akiwa Monduli anafanya cadet. Kama yeye ni mwanaume anasema yeye ni mwanajeshi Captain Tesha. Kama yeye ni mwanaume amependa mafunzo ya mgambo, ana vipicha vyake vya mgambo, halmashauri, anakuja kutuambia sisi kwamba eti yeye ni Captain Tesha, nchi we, hii nchi iko salama kuliko mnavyodhani. Sasa nimetoka mimi leo kusema niwape onyo, hii nchi iko salama kuliko mnavyodhani. Na vijana katika makundi yote, sio vijana wa Chama cha Mapinduzi, sio vijana wa kanisani, sio vijana wa Chauma, sio vijana waendesha bodaboda ambao wanategemea wakitoka ndio wale. Nani atakwenda kuandamana? Sio vijana ambao wauza chipsi na masalange pale Magufuli stendi, masalange pale una Msamvu, masalange pale Moshi, masalange pale Arusha, na kutaja hivyo vituo vya daladala vimeshika vya mabasi vimeshika vijana ambao wanajitafutia ugali wao kila siku. Sasa huyu mchungaji ambaye ameamua kumdhamini huyu kijana, mimi nataka kusema wazi tu, Gwajiboi usipepese. Kama wewe mwanaume si utoke mbele. Kwa nini unatumia vichungaji vyako? Ulimtuma mwana mapinduzi, show imemshinda akakimbia. Mmetengeneza attention ya kwanza ya kupiga mawe kwenye mwendokasi, mmeona imefeli na vitu vimetoka, mofati ziko barabarani, mmeona tafuta ajenda nyingine ya kuwatisha watu. Kama nyinyi wanaume mkazipiga zile mofati za green pale barabarani kwenye mwendokasi. Sasa mnakuja na kwamba kuaminisha watu kwamba eti jeshi halina mahusiano mema na serikali iliyopo madarakani. Tunaamini jeshi letu limeapa kuilinda na kuitetea nchi, na wanameapa kutulinda na kututetea sisi, akiwemo amiri jeshi mkuu. Moja ya kiapo cha msingi kwa askari wa Tanzania ni kumlinda na kumtetea amiri jeshi mkuu, na amiri jeshi mkuu nchi yuko mmoja, Daktari Samia Suluhu Hassan, Mama Kizimkazi. Narudia kwa kusema, nyie mmeingia choo cha kike. Wazalamu wanasema mmeingia msitu wa Mwenembago, ukiingia huko ukitoka mshukuru Mungu. Nimemaliza Polepole, si jina kama langu alipata wapi? Nataka niwaambie ni hivi, Polepole amekuwa kiongozi wa TYC, Tanzania Youth Coalition. Ofisi zake zilikuwa pale mtaa wa Kachube. Vijana waliokuwa wanajihusisha na TYC tunajua ni namna gani Polepole alianza kuwa mdhalimu wa kuchukua fedha kwa wafadhili na kuwatumia vijana wasipate pesa. Polepole akatoka hapo akajipendekeza kwenye midahalo wapi wapi. Bahati nzuri Kikwete akamwonea huruma kupitia yeye kuwa kiongozi kwenye ma NGOs, akapewa nafasi kwenye uundaji wa katiba. Polepole kwenye katiba alikuwa analipwa 350,000 kwa siku akiwa mjumbe, na amefanya kazi ile zaidi ya miezi mitatu kuzunguka na kina mzee Warioba ambao hao walikuwa wanajiita wazalendo, wamepewa Land Cruiser nyeupe mpya, nyumba mpya Masaki, kuzunguka nchi nzima kwa ajili ya kutafuta katiba mpya. Likawashinda hilo jambo, pamoja kuwa walitumia rasilimali za nchi. Polepole Warioba na babu yao Butiku walipewa kazi hiyo ikawashinda. Polepole akachukua mabilioni, akaenda na bungeni akachukua posho za kutosha, wakatengeneza mchezo walichokiandaa wao, wakakikataa, wakasema sisi tunataka serikali. Kumbe wao wameandaa, lengo walitaka mchakato ule uendelee na wao waendelee kuwa wajumbe, wao wanagonga zile posho. Wamegonga zile posho. Hesabu ndugu yangu, muda ambao Polepole akatoka hapo akaja, basi haya CCM wakamuona, wakampa kibarua cha kuwa mwenezi, kapata wenezi we. Polepole alikuwa very corrupt katika kuhakikisha majina, anawadanganya watu, anaweza kupitisha majina. Akatoka akachomolewa kwenye uenezi, Kachomolewa kwenye kapewa ubunge, akaokota mahela kwenye ubunge, we ameshiba. Ana mke, ana mtoto, ana demu, zaidi ya kukutwa na mafuta chumbani kwenye kesi yake ya mwisho aliokamatwa. Lakini mahela yote kakusanya, haitoshi. Ndio maana tunajiuliza hivi hawa vijana ambao wamepotoka potoka Dar es Salaam kwenye mitandao ya kijamii, ila wanapata wapi? Kati kuna vijana mashababi wanafanya kazi lakini hawana. Je, hawa vijana wanafadhiliwa na nani? Kumbe ni usikuta ni mlengo huo huo, hela zikitoka huko akichota mahela wanawapa kwa ajili kuharibu vijana wenzetu.
Pinde au sio?
Vijana wa upinde hawa, sijui wakina Tatalila, sijui TT, sijui nani hao wote hao. Wamepata hela wapi? Yeye akatoka hapo kapata posti ya kuwa balozi Cuba, kapata hela posho, muda wake umeisha na hela zake ameingiziwa, sasa amepata kazi ya kuchafua nchi. Kaahidiwa vitu ambavyo hawezi kuvipata tena kwenye nchi, bali ataendelea kuishi kama mkimbizi huko Ubelgiji, Cuba. Cuba yupo. Mahusiano ya Tanzania na Cuba ni makubwa mno. Ndio maana hata vijana wanakwambia, ukiwasikia vijana wanakwambia sisi tumesoma Cuba. Maana yake hata vijana wa Tanzania wanajivunia Cuba kwa sababu mahusiano yetu toka mzee Fidel Castro na Mwalimu Nyerere ni mazuri mno. Vijana wetu wanasoma Cuba, wa Cuba wanasoma hapa, tukapata mpaka mwalimu wa ngumi kutoka Cuba hivi karibuni. Kwa hiyo yeye amekwenda kujificha kwa nchi ambazo zinamfadhili. Anachokifanya tu anatumia AI, anaedit video, anawadanganya watu yuko Morogoro, yuko nchini, yuko wapi. Kama yeye mwanaume
Kwa nini anatumia green screen muulize?
anatumia green screen kwa nini?
Kwenye video zake?
Asitumie green screen, atoe actual. Sawa. Mimi ni hayo tu. Nasema Polepole umeshiba, sasa unaharisha.